Hadi tunavyozungumza leo, mradi huu umetumia jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 376,120 na 690. Fedha hizo zililetwa na serikali, lakini kupitia katika fedha za Uviko pia tuweza kupata, lakini na fedha zingine za SPJ kupata jumla ya shilingi hizo bilioni 2 na milioni 576. Na fedha hizo hadi tunavyozungumza sasa hivi zote zimekwisha tumika, lakini kukifanya chuo kiweze kutumika, tayari serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeshatupatia sisi watekelezaji wa mradi huu jumla ya shilingi milioni 259 ili sasa tuweze kukamilisha kazi hii. Na kazi hii kwa maelekezo tuliopewa na wizara ni kwamba hadi inapofika mwishoni mwa mwezi wa 4 tuwe tumeshakamilika. Matarajio ni kwamba mwezi wa 5 Ikungi DVTC sasa ianze kufanya kazi, ianze kutoa mafunzo.
Niwapongeze kwa namna mnavyoendelea kufanya. Mmepitia ujenzi, unaonyesha ujenzi unafanyika kwa kiwango chenye tija. Lakini niipongeze serikali kwa kuwa na mpango wa ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi nchi nzima. Nchi ili iendelee ni lazima iongeze nguvu kwenye uzalishaji na sio ununuaji. Na uzalishaji ndio unaoifanya pesa izunguke zaidi nchini kuliko kununua zaidi nje. Na ili mzalishe ni lazima muwe na ujuzi. Hamwezi zalisha msipokuwa na ujuzi. Kijifunza, tulikuwa na vyuo vya kati vya kada nyingi. Kwenye uhasibu tulikuwa na vyuo vya kati, tumevipeleka vyote vimekuwa vyuo vikuu. Vinatoa shahada sawa na vile vyuo vingine vikuu vilivyokuwepo. Hii kada ya kati tukaanza kuisahau hivi. Kuisahau hii kada ya kati, madhara yake ni nini? Leo ukienda benki, kuanzia front officers mpaka back officers wote wana taaluma na qualifications zinazolingana. Matokeo yake badala ya kuwa wanafanya kazi ya kuuza mzunguko wa fedha ndani ya benki na kuuza bidhaa zilizopo ndani ya benki, vita kubwa ni ya madaraka, kwa sababu kila mmoja ana qualification ya kuwa bosi kwenye hiyo ofisi. Front officer anaamini siku moja naye atakuwa manager, kwa hiyo anafanya bila kujenga mazingira ya kujiwekea uzoefu kwenye eneo hilo, anakaa akiota umeneja. Lakini niseme tunaweza tukawa na hivi vyuo vingi, tusipoweka mfumo mzuri wa kuwafanya vijana waone umuhimu wa kujiunga na vyuo hivi, tutajikuta tunabakia na majengo yasiyo na vijana wanaonufaika kwa uwepo wake. Kwa hiyo ni lazima sasa tuanze kutengeneza msingi wa kuanzia shule za sekondari, na hili halihitaji kuwa na miundombinu yoyote kule chini. Huko nyuma kulikuwa na shule za msingi ufundi, kulikuwa na shule za sekondari za ufundi. Hizi shule walikuwa mtu ukimaliza unaenda kufanya FTC moja kwa moja, au ukimaliza FTC unaenda kufanya degree, shahada ya kwanza na baadaye ya pili. Matamanio yetu ni kuona hizi kada hizi zikiheshimika na kutengenezewa msukumo, na maandalizi anzeni kuyatengeneza kwenye vyuo, kwenye shule. Yani nyinyi VETA muwe na program ya kwenda chini kwenye sekondari kabla vijana hawajamaliza, angalau muwe na vipindi ambavyo vinaonyesha kwanza umuhimu wa ufundi, faida zake na namna unavyoweza kuzifikia faida hizo, njia ya kuzifikia faida hizo. Nimeona serikali miaka hii mitatu imekuwa ikitoa fursa ya mafunzo bure, uongo? Bure kabisa. Lakini niambie, mnapata vijana ambao wanafika mahali mnasema wapungue?
Kila siku mahitaji yanaongezeka.
Kila siku mahitaji yanaongezeka. Maana yake sasa ni lazima tuweke msukumo zaidi. Tukiweka msukumo, kila kijana hapa atakuwa na ujuzi na watautumia huo kwenye mambo mbalimbali.